Bima Pub, urahisi wa maisha.
Busara na hekima, kwa kuiomba wizara husika, lakini pia kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini pia kwa kutekeleza maagizo ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, lakini pia kwa kutekeleza maagizo ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mkinga, waliamua kuleta watu hapa kwa ajili ya kuwafundisha vijana wetu jinsi ya kukabiliana na tembo wanapoingia katika maeneo yetu. Wizara ilisikia kilio chetu, wakaamua kuleta wataalamu wakawafundisha vijana wetu, na sasa angalau kero kwa 70% ya tembo hawa wanaovamia katika mashamba yetu imepungua. Lengo na madhumuni ni wanyama hawa tuweze kuwarudisha katika hifadhi yao ili mashamba yetu yabaki salama, tuendelee kulima na kuvuna kama tulivyokusudia. Nimefuatilia, nimeambiwa waziri mwenye dhamana ya utalii yuko mbioni, yuko njiani, atakuja katika mkoa wa Tanga na atafika huku kwenye kata ya Bwiti ili aje ajionee hali halisi katika hii changamoto kukabiliana nayo. Lakini ndugu zangu wanabwiti, akitokea mtu akikwambia serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwajali wananchi bali inawajali wanyama, huyo mtu atakuwa umweke chini akueleze kwa umakini anachomaanisha yeye ni nini. Hakuna serikali ambayo inamuona mnyama ni bora kuliko mwananchi anayemuongoza, haipo. Na sio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na sio makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, wala sio waziri mkuu, wala sio mawaziri, wala sio mkuu wa mkoa, wala sio mkuu wa wilaya, wala sio Chama cha Mapinduzi ambacho wanaona kwamba wanyama ni bora kuliko binadamu. Hapana. Serikali inavyofahamu wanyama hawa ni bora, serikali inavyofahamu wanadamu ni bora zaidi kuliko wanyama. Serikali inafahamu wanyama ni bora kwa maana kwamba wanyama hawa wanasaidia kutuingizia fedha kutokana na utalii tunaotangaza duniani. Nyinyi mnafahamu kila nchi ulimwenguni inavutia watalii watembelee katika nchi yao ili waweze kujiingizia fedha, kwa sababu wanajua kwamba tukiingiza fedha katika nchi yetu ndipo tunapoweza kupambana na masuala mbalimbali ya changamoto za wananchi wanaowaongoza. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo inafahamu hivyo. Ndio maana inafahamu kwamba lazima tuweze kuwahifadhi tembo wetu. Ndio maana inafahamu kwa lazima tuweze kuwahifadhi simba wetu, twiga na wanyama wengine ambao wanatuingizia fedha za kigeni. Lakini serikali inafanya hivi kwa maana wanajua tukipata fedha ndio tunaweza kuwasaidia wananchi wetu kwenye kuwaondolea matatizo. Lakini serikali inafahamu wanyama hawa, endapo tutawathamini wanyama kuliko binadamu, tukishaingiza fedha halafu barabara lami tukoijenga atapita nani wakati mwanadamu huyo ameshafariki? Serikali inafahamu endapo simba watawavamia wanadamu wakawaua, wametoka kwenye hifadhi yao wakawadhuru binadamu, ambao serikali binadamu hao ndio inaowaongoza. Serikali ikipata fedha ikijenga vituo vya afya, ataingia mwanadamu gani wakati tayari mwanadamu huyo Bwiti ameshafariki? Ndio maana serikali inatumia jitihada kubwa kuweza kuwafukuza wanyama waharibifu na wanyama wakali wabaki kwenye hifadhi yao, ili wananchi nao wabaki kwenye maeneo yao, wapate kuishi kwa usalama, walime kwenye mashamba yao, wavune, wapate kujiingizia kipato, ili maisha kwenye familia yao yaendelee kuwa mazuri kama serikali inafanya jitihada za kuwasaidia. Hiyo ndio serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo akitokea mtu akikwambia kwamba serikali haiwajali wananchi na wajali wanyama, sio kweli. Huko ni kuichonganisha serikali pamoja na wananchi.
Hili la tembo ni changamoto kubwa kwa sababu kama mnavyokumbuka, waziri mkuu alikuja kufanya kampeni kubwa sana ya kilimo cha mkonge na watu wa Mkinga wameitikia, wamekuwa na mwitikio mkubwa sana wa kulima mkonge. Sasa bahati mbaya, sisi watu wa Mkinga tunapakana na maeneo mawili. Tuna mbuga ya Mkomazi, lakini vile vile tuna mbuga ya Tsavo kutoka Kenya. Sasa makundi makubwa ya tembo yanaingia kutoka Mkomazi, kutoka Tsavo. Haya Mkomazi yanatoka kwetu, kwa hiyo tuna uwezo wa kuyafukuza yakaenda na hivi. Yale ya Kenya tunachokiona ni kwamba wenzetu askari wa wanyamapori Kenya wanawafukuza kutoka kwenye maeneo yao kunapokuwa na ukame, wanawafukuzia kuja ukanda wetu. Wakishaingia ukanda wetu wanatuachia hilo sekeseke. Sasa makundi haya yamekuwa makubwa, yameleta uharibifu mkubwa sana kwenye kata hii ya Bwiti. Wananchi waliolima mahindi, wamelima mkonge wameathiriwa sana, lakini kata ya Mwakijembe, kata ya Duga na kata ya Daluni. Sasa tumejitahidi kuieleza serikali. Tulikuwa na changamoto kwamba vikosi vinavyokuja kufukuza tembo huku vinatoka Same. Kwa hiyo mpaka watoke kule, wakifika huku wameshaharibu sana. Kwa hiyo tukaishauri serikali kwamba ni vizuri aidha wakaanzisha kituo hapa, lakini pili walikuwa wametuahidi kuja kutoa mafunzo kwa makundi ya vijana huku ili tuwe na usimamizi wa karibu, na waziri alikubali hilo. Tunashukuru walituma timu imekuja kuanza kufanya mafunzo ya kuwa na vijana hawa, lakini vile vile na yeye ameahidi kwamba ndani ya kipindi kifupi atakuja ili kuja kuona hali halisi. Sasa hili la kufukuza tembo ni moja, lakini changamoto kubwa ambayo wananchi wanailalamikia ni kwamba zile fidia sasa kwa ajili ya mazao yao yaliyoathirika, hii imechukua muda kupatikana. Kwa hiyo wito wetu ni kwa serikali kufanya tathmini ya haraka kupitia ile tathmini tuliyoipeleka, wajiridhishe ili waje kuwafidia wananchi. Lakini hofu yetu pia ni kwamba sasa kwa wale wakulima ambao mazao yao ya mahindi yameliwa, maana yake tuna changamoto, tunaweza kupata njaa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo lazima kama serikali ijipange kwa
Adha ya tembo katika kijiji chetu cha Mwanyumba kimeingia mwaka 1900, ina miaka kama mitatu nadhani mpaka kufikia hatua hii. Kwa kweli tembo ni kitu ambacho kimetia nani hii changamoto sana katika kijiji chetu. Mashamba mpaka sasa hivi wananchi hawana chakula. Ina miaka kama mitano kijiji cha Mwanyumba hakuna mvua, ni ukame. Lakini sasa hivi tumeshukuru Mwenyezi Mungu katuletea mvua. Wananchi wamejitahidi kupanda miogo, wananchi wamejitahidi kupanda mkonge, wananchi wamejitahidi kupanda mahindi. Lakini mpaka sasa hivi ukifika mashambani hamna cha muogo, wala hakuna mahindi, wala hakuna mkonge, na ambapo ndio zao linalotegemewa kwa biashara. Machungwa nayo watu wamepanda michungwa, hamna kitu. Yaani tembo ni changamoto katika kijiji cha Mwanyumba. Mwepango kwa serikali, naomba serikali ya kijiji cha serikali Mama Samia, hebu tuonee imani sisi wana kijiji cha Mwanyumba. Yaani tuna njaa ni kali sana na wananchi mpaka sasa hivi pia yani wanasema kwamba tutafanya nini katika miaka hii inayokuja. Maana mashamba yote yameisha na tembo.
Kwa changamoto iliyokuwepo sasa imekuwa ni hali ni si shwari kusema kweli. Maana yake Mungu ametujalia safari hii tuna misimu kama mitano hatujawahi kupata chakula. Mvua zilikuwa ni shida kwetu kunyesha, lakini tunashukuru kwa mwaka huu kidogo mvua zimenyesha, tumeweza kupata chakula. Lakini chakula hicho tumekipata, tukapata tena mtihani mwingine kwa Mwenyezi Mungu. Naona ni mtihani kwa Mwenyezi Mungu. Wanyama nao, wanyama jamii ya tembo wameweza kuvamia tena mashamba yetu na kuweza kuharibu mazao yale. Kusema kweli mahindi tulikuwa tumepata, lakini kwa sasa mahindi yote yameisha na tembo. Pia tulipokea changamoto ya serikali na kutuhamisha sisi wananchi tupate mazao ya kujikwamua kimaisha, hususani zao la mkonge. Lakini kwa masikitiko makubwa tulitikia wito ule wa serikali, tukajitahidi kulima mazao yale ya biashara angalau kujikwamua kiuchumi. Lakini kwa masikitiko makubwa tembo wale nao pia wamevamia mazao yale na wameweza kuyatokomeza mazao yale yote.
Kwa ushauri, naishauri serikali ituweze kutuona na tuangalie kwa jicho. Maana yake hali sasa hivi imekuwa ni ngumu. Sisi wengine tuna watoto, watoto hao wanatuhitaji sisi tuwasomeshe, na tumejitahidi kulima mazao angalau tuweze kuwasaidia watoto wetu, lakini majanga kama haya yametupata.
Swala la tembo kwa kweli imekuwa ni tatizo sugu, au kama si sugu lakini limeathiri kiasi kikubwa sana, hata kufikia hatua za kukatisha tamaa wakulima kutokana na mazingira ya jinsi walivyokuwa wameweza kuchafua. Na kwa bahati mbaya labda wakulima elimu hawajakuwa nao ya kuweza kuona kwamba labda wao wangeweza kufanikisha vipi jambo hilo, lakini imekuwa ni vigumu kwa sababu kila uchao tembo wanaathiri, wameathiri kiasi fulani. Kwa kweli watu ambao ni wakulima wa mikonge na nini, imefika hatua wamekata tamaa kwa kweli.
Wana CCM tunaacha mziki hapa na taratibu nyingine zote mtapewa na viongozi wa tawi pamoja na kata, na baada ya hapo msafara utaelekea makata ya Maramba, tutakuwepo pale kwa ajili ya mambo mengine, na kesho tutaendelea na safari.
Imefika wamekata tamaa, wengine kuamua waone wauze labda maeneo yao kwa ajili sasa ile hatima ya mkulima kwamba angalau kilimo ni uti wa mgongo, kwa kweli kwa kata ya Bwiti imekuwa ni mtihani, hususan vijiji viwili kwa maana Mavovo na Mwanyumba na Kiumbo kidogo, kwa kweli wameathirika sana.
Mwenyekiti wa mkoa yupo siku 4 katika wilaya Mkinga, siku 4 yupo hapa wilayani. Kwa hiyo mambo yatakuwa burudani.
Tembo wameharibu kiasi ambacho kwa kweli si cha kawaida, na hata kama ingetokea watu wakaenda kwenda kushuhudia hayo maeneo, naamini hata wao yangewagusa hawa wahusika.
Ukiwa hujatosheka utakuja Maramba, mambo yataendelea. DJ twenzetu.
Kifupi niseme tu swala la tembo kwa kweli kata ya Bwiti limetuathiri sana.